Nyingi ambazo hazina mwisho. Na leo kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru kwa sababu watoto hawa ambao wamekuwa wanafanya masomo ya awali au uangalizi wa awali wanahitimu hatua hiyo, na kuhitimu huko tunajua si juhudi zetu tu, hapana, tunajua zaidi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ametenda, sisi tumeshirikiana naye tu, tumeshirikiana na neema yake. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu huyu aliyewezesha hatua hii kufikiwa, yeye mwenyewe aratibu hatua zinazofuata. Basi pamoja na kuomba hilo la jumla, tumwinulie Mwenyezi Mungu maombi haya mengine yafuatayo: kumshukuru Mungu kwa neema na baraka wanazojaliwa kila siku pasipo mastahili yetu. Tuunganike kuwaombea wafadhili wetu wote wa shule ya daycare, warudishiwe mara mia kwa ukarimu wao, na Mwenyezi Mungu wazidi kuwatia moyo kuelekea kuendelea kusaidia zaidi. Kumwomba Mungu afanikishe mipango ya maendeleo ya shule yetu na atukinge na maadui wa mwili na roho. Kuombea watoto wanaohitimu leo katika hatua yao ya awali. Mwenyezi Mungu awe mbele yao, awatangulie, awe mlezi na mwalimu wao kwa maisha yanayofuata. Tunaombea viongozi wetu wa roho na baba paroko, paroko msaidizi, afya njema ya mwili na roho katika utume wao mtakatifu. Tunaombea waamini marehemu wote waliotutangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu mwenye huruma awajalie uzima wa milele mbinguni. Tujute basi kwanza dhambi zetu ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Vipawa vyote. Tunakiri kuwa kila kitu tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu na kukupenda kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, ili tupate fadhili zako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake. Na kwa wingi wa wema wake, maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wao wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote, yeye aliteswa, na malaika uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa wenyewe, akawainua. Akawachukua siku zote za kale. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Nitakushukuru ee Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitashukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitashukuru jina lako. Ajili ya fadhili zako Ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. E Bwana Mfalme, wote wa dunia watakushukuru watakaposikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimbia njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Somo la waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 10. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Neno la Bwana.
Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akamwambia, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kwa Mungu kumpa utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, imani yako, uende zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Kristo hamuogopi mabomu? Ameungama. Mmezoea nini? Utaungama au mabomu? Ndugu zangu, tumekusanyika kuungana na hii St. Scholastica Daycare kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa hatua hii ambayo watoto hawa wamefikia. Watoto wenyewe wako wapi wanaomaliza? Ni hawa hapa, sio kule kumbe. Wale wakubwa kubwa zaidi. Hawa wamemaliza ngapi sasa?
Hao maliza daycare wanaenda top class au pre-unit.
Wanajua kinachoendelea sasa hivi hapa? Eti hamjambo? Ehe. Mmemaliza leo? Au hamna habari kabisa kwamba hata mmemaliza? Eti niambieni basi, leo mnamaliza shule? Kiswahili hamjui? Vous parlez français? Vous parlez français? Sprechen Sie Deutsch? Sasa nyinyi mnaongea lugha gani kama Kiswahili hamjui, Kifaransa hamjui, Kijerumani hamjui? Mnaongea ipi? Kizungu kumbe. Aisee. Mjifunze na hizo zingine bwana. Eh? Kweli hawajui Kiswahili kabisa? Usitani. Eh? Hey, how are you? Good morning. You got no idea, eh? Good morning to you. Hawana habari kabisa hata chochote. Wanaogopa nini sasa? Eti mnaogopa? You afraid of anything? You're not. Who can speak up? Uh-huh. Tell me, what is your name?
My name is Cleopatra.
Oh, that's very good. This one is Cleopatra. And what's your name? Eh? Sasa wewe unaona umeshika na. What's your name?
My name is Faye.
Faye. Good. And what's your name?
Precious Promise.
Who?
Precious Promise.
Oh, Precious Promise. That's A long one. And what's your name?
Good hearted.
Very good. That's Arabic. Morhat. Assalamu alaikum. You know that? Oh, safi sana. Ndio uzuri wa utoto huo. Wao wako kwenye ulimwengu kao fulani hivi. So today is your graduation, isn't it? Is today your graduation day? Where's Faye? Faye, you tell me. Is today your graduation day? You say yes or no?
Yes.
Good. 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 Uh-huh. Wavulana ndio hawajui chochote wako hapa. Mbona mvulana mmoja? Uh-huh. What's your name?
My name is Plato.
Brighton. Ah, wewe mdogo kabisa. What's your name?
My name is Rosie.
That's good. Good, Rose. Very good, Rose. Tena kwa ujasiri kabisa.
My name is Sipi.
Who? Bashir. Ah, okay. Good. Safi sana. So today is your graduation day. Can you see that? Today is our graduation day. Repeat after me. Today is our graduation day. Can you say that after me? Today is our graduation day. You can say that after me. You have a long name, eh? A very good one. Okay. Today is our graduation day. Say that after me.
Today our graduation.
Today is our graduation day.
Today our graduation today.
Safi. Wanapambana hivyo hivyo. Na sisi tulianzia huko. Ni shughuli kubwa. Today is our graduation day. Can you see?
He's your graduation day.
Wow. Safi kabisa, safi kabisa. Wako wangapi watoto wenyewe? Eti sister. Wako wangapi jumla unao graduate? 15. Kumbe sio wengi sana. Na wazazi wao wako hapa nadhani. Safi kabisa. Taratibu taratibu. Wakimaliza hiyo wanaenda top. Kwa hiyo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Afadhali muongezee mmoja kiti hapo. Sio nane, tena nani kwa sijamuuliza jina. Oh, so it's your turn. What's your name, young lady?
My name is Sheniza.
Very good. Say that again.
Sheniza.
Okay, good. Shenaza is here. So say, today is our graduation day. Na hiyo watoto shida yao kubwa ni kutengeneza sentence. Hata ukimuuliza jina basi anajibu. Anataja tu jina. Hawezi, mara nyingi hawezi kusema moja kwa moja. My name is And what is your mother's name? Your mother's name. What is your mother's name?
My mother's name is Mary.
Oh, very good. Huh? Safi sana. So every time you answer a question, make a sentence. Si ndio jamani? Ukiuliza swali basi sema kwa kirefu. Usitaje tu Mary. Sema my mother's name is Mary. Sawa eh?
And my name is Father James. Can anybody say my name? What is my name? What is my name? You tell me my name. Ah, umeshaona aibu kabisa. Ukiona shingo imeangalia chini, unajua hapo aibu imesha tamalaki. Huku kuna wengine hawajaongea chochote. My name is Father James. Who can tell me my name?
My name is Mulati Huseni.
Bado. Your name is Murhat, but my name is Father James. Can you say your name, my name? Your name is Father James. Repeat after me. Your name is Father James.
My name.
Shughuli kubwa. Taratibu watakwenda. Hii ni hatua muhimu kabisa. Wakishavikamata kamata kidogo basi baadaye watazoea tu. Ndugu zangu, neno la Mungu leo limetualika kuwa watu wa shukrani. Kati ya mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anayalalamikia waziwazi katika neno lake ni mambo makubwa mawili. Yako na mengine mengi mengi tu, lakini haya mawili au pengine nitaje matatu ni haya. La kwanza, Mwenyezi Mungu utamsikia katika maandiko matakatifu mara kwa mara analalamika watu wasipomshukuru. Wasipomshukuru wazi wazi kabisa. Unaona leo Bwana Yesu amekwenda ameponya watu, ni Mungu katika nafsi yake ya pili. Alafu na watu hao ni wengi 10, alafu mmoja tu ndiye amerudi, ambayo vile vile inaonyesha kwamba wanadamu wengi hatuna shukrani, ambayo ni mbaya sana. Wanadamu wengi hatuna shukrani. Na ukitembelea sehemu mbalimbali katika ulimwengu huu utagundua tena sisi kwenye mila zetu za Kiafrika hatuna shukrani kama ulimwengu hasa wa Ulaya na Marekani. Mimi nilipata kafursa kidogo nikakaa Marekani kule wakati fulani. Sasa Wamarekani utaona hata mnapokuwa kwenye mnapanga foleni pengine au mnaingia mahali fulani kwa ajili ya huduma, inaweza kuwa benki au wapi, utaona aliyekutangulia au anayetoka anakufungulia mlango na anakushikia, hakufahamu. Alafu wewe unayefunguliwa mlango, yani lazima tu inatiririka, utasema asante. Hii kwetu haipo hata kidogo. Sisi unaweza mkapigana vikumbo kwenye mlango pale na hakuna anayejali. Sasa ni mambo ambayo yanatoka kwenye tamaduni, lakini baadaye yakijengeka baadaye yanatengeneza fadhila. Fadhila kwenye lugha yetu ya teolojia, fadhila ni tendo ambalo mtu analifanya mara kwa mara mpaka linakuwa ni sehemu ya tabia yake. Ndio inaitwa fadhila. Sio fadhili, fadhila. Sasa kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu analalamika waziwazi katika maandiko ni watu wasipomshukuru. Huu mfano wa leo ni mzuri kabisa, lakini iko na mifano mingine. Na pindi watu wamshukuru kwa kubipubipu tu, kwa ku artificial, yani kisanii sanii. Hapana, anapenda kumshukuru kwa dhati. Hawa wajamaa walipoponywa, unaona anawaambia wafate hata taratibu za Kiyahudi za kimila za kushukuru, kwamba waende wakajionyeshe kwa makuhani. Sasa kwenda kujionyesha kwa makuhani ilikuwa na malengo makubwa mawili. Kwanza, makuhani ndio walikuwa wanathibitisha kwamba mmoja amepona ukoma, na kwa maana hiyo anaweza kujiunga kwenye kundi kuendelea kuhusika kusali pamoja na wenzie, kwamba si najisi tena, sababu ukoma ulikuwa unamfanya mmoja hawezi kushirikiana na wenzie. Lakini sababu ya pili ni hiyo kwamba wanakwenda kwa makuhani ili shukrani yao hiyo ithibitishwe kwa namna ya sadaka. Kwa namna ya sadaka, matoleo, sadaka.
Na sisi tunachofanya hapa ni sadaka. Eukaristia ni neno la Kigiriki linamaanisha shukrani, hasa katika uhalisia wake mkubwa. Sasa moja ya mambo narudia tena ambayo Mwenyezi Mungu analalamikia sana katika maandiko ni watu kutokumshukuru. Hata wewe na mimi tuko hapa leo, kama hatufanyi yapasayo kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama usikie anakuambia kwa sauti inayosikika, lakini ujue Mwenyezi Mungu anajali, ana mind kwamba hujamshukuru. Na iko siku atakuuliza, haukuponywa na wewe katika wale walioponywa? Wewe fikiria hii ndege iliyoanguka juzi hapo Bukoba, mazingira yale. Nimesikia tena kuna mmoja alitoka mule, sijui kama ameshapatikana. Kuna mmoja anasema alitoka mule akatimua mbio na hajaonekana. Au amfuatilie habari nyinyi? Kuna mmoja aliingia mitini kiwewe. Yaani Mwenyezi Mungu anakutendea wema hivi, yaani kama unachanganyikiwa fulani hivi. Lakini wakati huo wewe jiulize, mazingira hayo. Kwa kawaida tunapokuwa kwenye ndege hizi, najua wengi mmepanda ndege hapo, usafiri wa ndege kidogo unataka kufanana fanana na mabasi ya siku hizi kisasa. Unakwenda Arusha au unakwenda Moshi au unakwenda Dodoma. Ukishaingia maeneo ya Chamwino Chamwino pale au maeneo ya Kisasa, tayari unajua umefika Dodoma, unaanza kupiga simu. I say njoo nipokee hapo stendi kuu, njoo nipokee. Kwa sababu kutoka Kisasa hapo ndio maeneo yenyewe ya stendi ya Dugai, lakini huku Chamwino ni nyuma kidogo. Kwa hiyo umeshaanza kupiga simu. Hata kwenye ndege. Ndege ikishaanza kushuka pale Msira, mnaona Msira ile, na tayari mmeshaambiwa sasa tunaanza kutua. Na ndege kwa kawaida ikitoka Mwanza ni kama haiwezi kukaa sawa hivi, labda kawe kadogo sana, lakini kwa kawaida ikiinuka hivi tayari muda mfupi tu inaweza kutua, kwa sababu dakika 40 na ngapi, sio 40, sio ngapi, 20 na kitu. Yaani ni muda mfupi kabisa. Kwa hiyo ikiinuka hivi tayari imeanza kutua. Na ninachotaka kusema ni hiki kwamba labda pilot, rubani awe ameamua kuipitisha kuwaonyesha mji, kwa sababu kamji ka Bukoba si kakubwa, lakini kana mazingira mazuri kweli. Kama umewahi kufika kule, ni miti miti kama Moshi, midizi midizi kidogo na vimilima. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kuizungusha akapita maeneo ya Ntungamo, akapanda Rugambwa sekondari pale, wakati mwingine anakwenda mpaka maeneo ya Itawa, alafu anashuka maeneo ya kwenda kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo kamji kote unakaona na unaona kanisa kuu Cathedral ya Bukoba inavyopendeza. Sasa ninachotaka kusema ni hiki kwamba tayari pale watu, pamoja na kwamba hairuhusiwi kisheria, hairuhusiwi kutumia simu, lakini watu wengi dakika zile wanakuwa wameshaanza kupiga simu. Tunatua sasa, njoo nipokee. Na inawezekana wengi wao walishapiga simu. Inawezekana wengi wao walishapiga simu, njoo tupokee. Lakini baadhi yao hata hizo kupokelewa kwenyewe hakukutokea. Kwa hiyo unaweza kupiga picha, pengine aliyekufa labda alisikia maumivu wakati anakufa kidogo pale, maji ni mbaya sana, lakini fikiria yule aliyekuwa anamsubiri. Unamsubiri mtu pale kumpokea, alafu ndo ndege inapata ajali. Hata wewe ambaye haukuwa kwenye ajali unaumia sana, sio? Oh, sana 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 kabisa. Wakati ule ilipozama ile meli ya Zanzibar ile, wale waliokufa mule ndani alikuwemo padre, na mimi nilikuwa Kitunda. Alikuwa huyo padre wa Zanzibar amepita pale, wamekunywa chai asubuhi pale, alafu ndo akaenda kupanda meli. Kwani alifika watu kila wakipiga simu, ndege haipatikani, jaribu baadaye. Baadaye ikawa haipatikani tena. Ninachojaribu kuweka mbele yenu ndugu zangu katika tafakari hii ni hivyo jinsi yani tulivyo mikononi mwa Mungu tu, pamoja na kujidaidai kwetu kokote kule, kuwe kwa elimu, kuwe kwa fedha, kuwe kwa nguvu, kuwe si kwa vitu gani, lakini Mwenyezi Mungu akiamua anapotamalaki katika mambo yake, ni yeye tu anayejua dakika, hata dakika sekunde chache zijazo kitakachotokea. Mimi mwenyewe nimeshika mic hapa, lakini naweza kusikia hii chini imeishia. Sana sana mtabaki kufa. Jana alikuwa ameadhimisha jubilei tu ya miaka 25.
Kwake Mungu inajitegemea. Unaona? Ndio hivyo. Mbona ilitokea mwaka huu tena Kigoma pale. Mwaka mmoja yuko Monsinyori kule Kigoma. Ule mwaka huu ndio tumeadhimisha sisi miaka 25 na askofu wa Kigoma, ni darasa letu. Siku ile ile ya jubilei kuna padre ambaye alikuwa kesho yake anaadhimisha miaka 50 ya upadre, akafa siku moja kabla. Mimi nachokoza tu tafakari kwamba tendo letu la kukutana leo kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wadogo hawa, hii hatua waliopita, ni jambo la thamani sana mbele za Mungu. Kujizoesha kwenda kwa Mungu kumwambia asante kadiri unavyoweza, yaani kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Sisi wana Ukonga sasa hivi tuko kwenye mambo yanaitwa mavuno, lakini kwa kweli ni shukrani. Jimbo linatuhamasisha tuende kwa Mwenyezi Mungu kwa shukrani. Unamwendeaje wewe Mwenyezi Mungu kumwambia asante? Ni wana wa kwaya wangapi mlikuwa nao, pengine labda mmoja ameondoka. Inaweza kuwa ni kwa kifo au hawezi kuimba tena, maradhi au ni vitu vya namna hiyo. Mambo mengi, si ndio? Changamoto ziko chungu mzima. Mimi sizungumzia habari ya kifo tu, lakini nazungumzia changamoto ambazo Mwenyezi Mungu anatupitisha bila mastahili yetu. Ni nyingi, ni nyingi, ni lukuki. Yaani uwezo ukafika mahali ukasema, kwa kweli nimemshukuru Mwenyezi Mungu, inatosha. Mimi ninaposikiaga au ninapoimba ile Zaburi ya 116 huwa wakati mwingine inanitoa machozi. Mzaburi anauliza kwa kuimba, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea mimi, nimrudishie Bwana nini? Yaani Nabii Daudi aliketi chini akajiuliza, nimrudishie Bwana nini? Swali hili najua hata wewe pengine wakati mwingine unajiuliza, umrudishie Bwana nini? Au inawezekana hata unachukulia poa tu, kama nilivyosema, unadhani kwamba pengine ni kwa ujanja ujanja wako ndio maana mambo yako yanakwenda kama yanavyokwenda. Lakini wako wenzako pia ambao wanapambana kama wewe, lakini wala hawapati. Hata hii kwamba bado tunapumua, usije ukadhani kwa sababu umejilinda sana. Mwaka huu mimi sijaugua kabisa malaria bwana. Nilikuwa natumia dawa kila wakati, nilikuwa natumia waya wa mbu. Hakuna cha waya wa mbu wala nini, ni Mungu tu amekulinda. Wangapi wametumia? Wangapi wametumia? Na wameugua. Ni Mungu tu. Tunapolala usiku, mpaka sasa hivi mimi sina uhakika kama kuna mmoja anaweza kusema kwa uhakika ile nukta pap kwamba ndio mtu umesinzia, ni kama hakuna anayejua. Wewe unaijua? Unaweza ukahisi tu kwamba muda fulani pale ndio nilisinzia kabisa, lakini sekunde yenyewe kabisa kwamba ndio umesinzia kabisa, macho yamefumba, umesinzia, ni Mungu tu anajua, ambayo ni nusu kifo, au sio? Ni nusu kifo. Wewe unakuwa unajua nini? Wewe ukitaka ujue hiyo, kama mnalala chumba kimoja, baadaye subiri mwenzako amesinzia uone. Hakuna tofauti na mfu. Una bahati kama ukoromi. Anayekoroma ndio utamuonea huruma, utadhani anakufa. Yaani utafikiri mtu anakufa kabisa. Sasa nani anakuwa anashughulika wakati huo umesinzia? Ni nani? Ni Mungu tu. Na yeye ndiye atahakikisha moyo wako unaendelea kudunda, unaendelea kudunda, alafu baadaye unaamka unasonga mbele na maisha. Sema sasa ni kwa sababu tu ya ujinga, hatujui kwamba kweli sifa na shukrani zimwendee Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hata hii fursa, nyinyi wazazi. Nyinyi wazazi, hii ni yani ni kumshukuru Mungu kwamba una mtoto kwanza umempata, alafu una uwezo wa kumleta akasoma hapa. Yake, angalia wanavyopendeza. Ukipita kule Nyaminywili, Nyaminywili unapajua wewe? Ukipita Nyaminywili ukaona maisha ya watu wanayoishi kule, Ndio utajua kwamba Mungu mimi ananipendelea. Pamoja na kwamba Mungu hapendelei, kwa sababu kupendelea sio fadhila. Mungu anapenda, hapendelei, anapenda. Ninachojaribu kuzungumza ni hiyo kwamba hata hiyo fursa kwamba umepata, leta mtoto hapa anapata elimu ya maana kabisa. Lakini yuko mwingine kule kwenye vijiji, hicho kijiji nilichotaja cha Nyaminywili ni njiani wakati tunakwenda kwenye mbuga za wanyama kule Selous, hapo katikati kuna kijiji kinaitwa Nyaminywili. Na huku mbele zaidi kuna kijiji kinaitwa Nambunju. Mimi nilifanya kazi huko ya utume kwa miaka 3. Sione sasa hivi niko hapo Ukonga, naishi mahali pazuri, nasikia bunduki zinalia, nasikia nini. Kule utasikia bunduki wapi? Kule ilikuwa basi wakati wa chakula wanakuletea wali wa nazi. Hiyo ungeacha kwa sasa. Wanakuletea wali wa nazi safi kweli, alafu maji ya kunawa na yenyewe utadhani ni tui la nazi. Maji wanayokuletea unawe na kunywa na yenyewe ni kama yana maziwa. So anachimba chimba tu hapo. Na angalia Mungu alivyo mkubwa. Nilikuwa nayanywa na nilikuwa hata siugui. Huku mjini nakuja kuugua na hill water. Unakunywa hill water unaugua. Lakini kule cha ajabu unakunywa hivi vitu vibaya vichafu, lakini unasonga mbele. Mwenyezi Mungu si yuko in charge? Anasimamia. Nasema asipoilinda nyumba ailindaye anakesha bure. Asipolinda mji ailindaye anakesha bure. Unaona? Ni shughuli ya Mwenyezi Mungu ndio hii ambayo imetukutanisha hapa. Sio graduation kama graduation, tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si ndio sisi? Mmepanga vizuri na mmeweka vizuri kabisa. Kusudi hata watoto hawa wazazi mwambie leo kwamba leo tuko hapa kumshukuru Mungu. We are here to thank God. Can you say that after me? We are here to thank God. We are here to thank God.
We are here to thank
Ah, very good. Say, we are here to thank God. Jaribu, jaribu, jaribu tu. We are here. Sema. Sema we are.
we one.
We are here to thank God.
We are here to thank God.
Oh, safi. Sure. Kwa hiyo sister hii inakupa mrejesho eh? Ni hatua kwa hatua. Ukiwapeleka haraka sentensi nzima hawezi. Kwa hiyo ni kidogo tu. Sasa wewe nimemtajia neno moja moja ameweza. Kwa hiyo tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Basi sisi tunawashangilia na tunawapongeza sana. Hongereni sana. Congratulations. Congratulations.
Congratulations.
Congratulations.
Congratulations.
Sawa sana. Congratulations. Congratulations. Ah, wewe utakuwa mjanja sana baadaye. Congratulations.
Congratulations.
Oh, safi, safi, safi. Maneno magumu magumu hayo. Myazoeshe ulimi hapo. Congratulations. A little louder.
Congratulations.
Ah, okay. Sasa mjifunze hii leo, nataka kuzoesha ndimi zenu hizi. She sells.
She sells.
She sells.
She sells.
She sells seashells on the seashore. Umesikia hiyo? She sells.
She sells.
She sells.
She sells.
Oh, that's good. That's good. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa kwa maombi.
Yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Amina. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle. Na vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, wasaidizi Henry Mchamungu, Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Ni kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Where are you going? I'm going to the holiday. Teaching. Not teaching. The holiday.
Ee Mungu, umetuburudisha, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako nyingine, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.